Kuna vituo kadhaa hapa unaweza kuona hapa shehia ya Mkunazini, hapo kuna Vikokotoni. Kura inaendelea hadi hivi sasa, inaonekana mambo yanakwenda vizuri kabisa, angalau katika eneo hili na jimbo hili. Tuko jimbo la Malindi. Sasa hii si kura ya kawaida, kwa maana kwamba inafanyika hapa tu, kule Tanzania bara haifanyiki rasmi. Ilianza kutekelezwa katika uchaguzi wa mwaka 2020 baada ya kufanyiwa sheria marekebisho mwaka 2018, na si kila mtu anaruhusiwa kupiga kura hii ya leo, kwa maana ni maalum zaidi kwa ajili ya watumishi ambao wanahusika zaidi katika kura rasmi ya jumla ile ambayo itafanyika kesho. Utaona kuna vikosi hapa vya maofisa hawa wa usalama, kuna wahamiaji hapa, pale nyuma kuna hawa wa vikosi vya KVZ wapo hapa. Kwa hivyo maofisa wa usalama wanaruhusiwa kupiga kura, lakini pia maofisa wanaoshughulikia masuala ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na watumishi wengine wa tume. Lakini tume inayo mamlaka pia ya kuwaruhusu watu wengine kufanya hivi. Kwa mfano, kama una mahitaji maalum unaweza kuomba ndani ya siku 21, alafu tume ikapitia maombi yako ikaangalia kama unafaa au unaruhusiwa kupiga kura hii ya mapema. Sasa hii kura imesababisha mvutano kidogo hapa Zanzibar, na hasa kutoka upande wa upinzani. Wao wamekuwa wakidai kwamba inatumika pia kama kichaka cha kuvuruga, za kuiba kura. Lakini tume imetupilia mbali hayo matakwa. Lakini wapinzani wana maswali mengine mengi zaidi. Wamekuwa wakiuliza namna uwazi katika daftari hile la watu hasa ambao wanastahili kupiga hii kura, wote wako hapo wanaostahili kufanya hivyo. Kwa mfano, katika uchaguzi huu kwa siku chache hizi zilizopita, chama cha ACT kimekuwa kikidai kwamba kina ushahidi wa majina mengi ambayo hayana picha, hayana taarifa zingine za muhimu kuhakiki kwamba wanaohusika katika utaratibu huu wanafaa. Lakini kuna swala lingine pia kwamba baada ya kura hii kupigwa zitahifadhiwa wapi? Nani atalinda? Maana yake kura rasmi itaanza kesho kwa ajili ya ujumla, ile kura ya jumla. Nani atalinda kuhakikisha kwamba hakuna mwingiliano au kitu chochote ambacho hakifai kuwepo pale? Halafu zitahesabiwa hapo hapo au zitasubiri mpaka kura nyingine? Yamekuwepo maswali mengi, lakini tume wamesisitiza kwamba kura hii ipo kisheria na wao kama wanaohusika wana dhamana ya kuitekeleza, watatekeleza kwa mujibu wa sheria pasipo kufanya vitu vingine vyovyote vile. Sasa hii kura si ngeni kwa Zanzibar tu, barani Afrika, Afrika ya Kusini wanafanya hivi kwa watu wenye mahitaji maalum na wengine pia, lakini pia visiwa vya Ushelisheli tumeona hivi karibuni wamefanya hivyo pia, na ilikuwa ni kwa sababu ya wasiwasi wa vikundi vya kihalifu kama hasa wanaohusika na masuala ya dawa za kulevya na kadhalika. Nchi za Ulaya wanafanya hivyo na Marekani pia kwa sababu tofauti tofauti, lakini hapa imeendelea kuleta mvutano huo. Hata hivyo, jana tulipata taarifa kutoka chama cha upinzani ambacho walisema wamefanya mazungumzo na tume ya uchaguzi na wakawa wameridhia kwamba inaweza kuendelea kwa utaratibu ambao walikuwa wamekubaliana.